Jiji la Dar es Salaam, Kumbi la Moto, dada yetu mpendwa Levina Kundi ambaye leo umefanya kitu katika history ya familia yako, umefanya kitu katika history ya maisha yako, umefanya kitu katika history ya kama msichana wa kuigwa katika mfano ya jamii ya Watanzania. Before graduation nilikuwa naangalia hapa, mimi sijasoma sana, nilikuwa nawasiliana hapa na Seba Ndege, nikataka niseme kidogo, na ili nataka nikuambie wewe kwa faida yako na kuwepo hapa leo hii. Unaweza kuona watu wachache sana, umealika kutokana na nguvu yako, umepambana, lakini ukamtanguliza Mungu mbele. Lakini leo hii umeandika history kwa wenzako kabisa. Nataka nikuambie, wapo au tupo au tulichokitarajia, vitabu hivi vinaandaliwa na kina marehemu Mzee Kingunge Ngombale Mwiru, wakina Mzee Mengi. Ndio tuliamini katika desturi ya Kitanzania na Afrika nzima, tunaamini kwamba wanaoandika history ni wale wanaotosheleza kwa mahitaji kwa kutokana na historia yao. Lakini leo wewe umeandika before graduation. Tunao watu wanaamini elimu ndio kila kitu, lakini elimu sio kila kitu. Ila elimu ukichanganya na ugonjwa wa maarifa unapata ugonjwa sahihi. Na ndo maana ya before graduation. Umepambana binti, ni mdogo mno. Wapo wasichana kama wewe wameshavurugwa, ukiwagusa wana matatizo zaidi ya baba yake na mama yake waliokutana. Ukiwagusa, ukimwambia binti mambo vipi, poa, nataka nikuapproach, akianza kuhadisia historia ya maisha yake, wewe ndio unanywea kuwa naye kwenye mahusiano. Lakini wewe nikianza leo, mimi mwenyewe, mimi Steven, nikianza kuhadisiwa historia ya maisha yako, nikifuata before graduation, najua naenda kuoa mtu sahihi au naenda kuwa na mtu sahihi. Maana nyumba imara inachanganywa na vision. Mjinga na mwenye akili ndio mtajenga nyumba imara. Hamwezi mkajenga nyumba imara, wote mna akili, mtagombana tu. Hamwezi, mtagombana. Kwa sababu Yesu ana akili na mimi na akili. Kwa hiyo kuna muda tunaona kama tunadanganyana. Lakini mjinga na mwenye akili mkiungana, haki ya Mungu, mnajenga nyumba imara na mnazaa watoto wenye akili. Kwa hiyo dada yangu Levina, mimi mwanasiasa nikishika kipaumbele kama hiki, naamini hizi zote ni kula zangu. Leo hii umempa heshima Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama wewe hujui. Umempa heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba ndio mwanamke, huna uwezo, binti mdogo, unapambana na maisha, lakini umesurvive kutoa kitabu chako. Mea ni shahidi. Wewe ni watu ambao mnatakiwa muingizwe katika tanuru, msitaki mea, waingizeni mabinti kama hao katika tanuru la history kwenye upande wa Mheshimiwa Rais, kwamba alivyoanza Mama Samia walijitokeza watu bila kuogopa, wanawake na mabinti wadogo wajasiriamali kusurvive na kuonyesha wanaweza. Madhara yetu tunachukua ya kipumbavu tunayapa kipaumbele, tunachukua ya maana tunayatupa. Hatuwezi kujenga nchi hii hivyo. Lazima tujenge hii nchi kwa kuwapa kipaumbele wale wanaojituma. Haijalishi umefika graduate, sijui umepata graduation, sijui umefanya, inajarisha kwamba wewe una focus ya maisha. Kwa sababu mimi elimu sio kipaumbele. Unaweza ukawa na elimu sana lakini ukabaki mjinga. Tuna wangapi tunakaa nao Seba, hawana elimu lakini wanatuomba bia kutwa. Oya ya moto hii nipe na baridi, atalipa huyu. Mimi niko upande wa sanaa. Sasa kule kwenye sanaa kule tunao wanawake wana graduation kuliko hii. Wakiandika historia zao zina mvuto kuliko za kwako humu. Zina mvuto kweli, wengine tunaziona kwenye mitandao zina mvuto. Lakini wewe kwa nini umejipambazua?
Mpaka umefika hapa umejiamini. We ni mwanamke wa mfano wa kuigwa, we ni Samia mpya. Nyinyi ndo tunawahitaji mkagombee East Africa ubunge huko. Nyinyi ndo tunawahitaji muwe madiwani wapi. Nyinyi ndo tunawahitaji viti maalum, kwa sababu mnajiamini, hamumtegemei mtu. Wapo watu wanatoa miili yao kwa ajili wafike, wewe unatoa akili yako kwa ajili upambane.